Sisi kama wadau, jukumu letu ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Tumepanda miti takriban 3,000 katika eneo hili ili mafuriko yasiweze kwenda kwenye kwa wananchi, na hii inasaidia ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kijamii na maendeleo ya mustakabali, kwa sababu kuna athari nyingi sana zimeweza kujitokeza ambapo wananchi wameacha shughuli za kiuchumi na kuhangaika na mafuriko. Kwa hiyo niendelee na mimi niungane na mwenyekiti wangu ambaye amempongeza Mheshimiwa Rais, na mimi nampongeza kutoa milioni 400 ambazo zimesaidia kutengeneza tuta hili hapa ambalo linaweza leo hii hata mafuriko yatokee yatakuwa ni historia. Kwa hiyo na wadau wengine pengine wajitokeze ili waunge jitihada hizi ambazo.
Ndugu waandishi wa habari, kwa siku za nyuma eneo hili lilikuwa lina mafuriko makubwa, hasa kipindi kilichopita cha mwezi wa 4, mwezi wa 5. Hali hapa ilikuwa ni mbaya sana, kwamba kabla ya hili tuta mnaloliona, ndugu waandishi wa habari, maji yanapotoka kwenye mto Lumemo huwa yalikuwa yanaenda moja kwa moja kwenye makazi ya watu. Lakini tunamshukuru sana mbunge wa jimbo la Kilombero, waheshimiwa madiwani, diwani wa kata ya Kibaoni na madiwani wote wa halmashauri ya mji kwa namna moja au nyingine, kwa ushirikiano wao, kwa kushirikiana na mbunge, na baada ya kuona hiyo hali, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan akatuletea pesa kiasi cha shilingi milioni 400. Tukawa tumeingiziwa pesa hizo kwa ajili ya kupandisha tuta. Nimshukuru sana na tumpongeze sana na tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametusaidia. Hakika ndugu waandishi wa habari, ikifika kipindi cha mafuriko karibu kila mwaka maji yalikuwa yanamwaga kiasi kwamba maeneo ya mjini yote yalikuwa yanaingia maji.